Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, haya mambo ukiyaacha na ukayazingatia yatakusaidia. Maisha ya wokovu, maisha ya kiroho, maisha ya kumtafuta Mungu yanaenda na mahesabu. Kama Mungu alivyoumba mbingu na dunia kwa mahesabu na kwa hekima kuu, na wewe ili umkaribie unahitaji hesabu na hekima kuu. Kama watu wa giza wanavyotaka kuharibu maisha ya watu wakatumia mahesabu ya vitu mbali mbali na kufunga maisha ya watu, jua na mambo ya kimungu yanahitaji mahesabu. Ndio maana ukifuatilia vizuri kipindi kile cha zamani sana za utawala wa Farao kwa wana wa Israeli, kipindi kile wanataka kuokolewa, kumbuka mahesabu ya Mungu kwa mapigo 10 yaliweza kuwafanya wanafunzi wake au wana wa Israeli waweze kukombolewa. Kwa hiyo kumbe mahesabu ya Mungu ni mpigo la shetani. Kwa leo nataka tembea na mahesabu haya na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Neno leo linatoka kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza 19 mpaka 22, nami nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi: hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema. Na mimi nataka nikuulize wewe, huwa ni mwepesi wa kusema au ni mwepesi wa kusikia? Kwa hiyo leo Mungu anataka uwe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa hiyo kumbe usiwe mwepesi wa kusema wala usiwe mwepesi wa kukasirika, bali uwe mwepesi wa kusikiliza. Mstari wa 20 anakwambia, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Watu wengi tunaongoza kukasirika watu wanapotuumiza, watu wanapotuambia maneno yasiyopendeza, au muda mwingine sisi wenyewe huwa tuna roho za kukasirika kasirika ovyo. Kama una roho ya kukasirika kasirika ovyo, muombe Mungu hiyo roho itoke, kwa sababu haitendi haki ya Mungu. Mungu hataki kisasi, Mungu hataki hasira. Mungu anataka moyo wa upole, unyenyekevu na uliopondeka, moyo wa kusamehe haraka, usio mwepesi wa hasira. Ndio maana Mungu anasema mimi si mwepesi wa hasira, bali ni mwepesi wa rehema. Kwa hiyo rafiki yangu, hasira hiyo kwa nini uko nayo? Kwa mke wako, kwa mme wako, kwa watoto wako, kwa wafanyakazi wako, kwa maadui zako, kwa watu wanaokuzunguka. Hasira hiyo haitendi haki ya Mungu. Maisha bila kubadilika na kutembea na neno, rafiki yangu, utazidi kuteseka bure, na wakati kumbe Mungu angeweza kukukomboa. Mstari wa 21 anakuambia, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liliwezalo kuziokoa roho zenu. Kwa hiyo kumbe neno linapokuwa limepandwa ndani yako linaokoa roho yako. Kumbe watu wengi tunahisi kusoma Biblia inatosha. Hapana. Soma Biblia, tafakari yale maneno, anza kuyaishi yale maneno, ndipo utaanza kuzaa matunda. Watu wengi tunasoma maneno, tunasoma Biblia, tunasali sana, tunatembea makanisa mengi, tunazunguka kutafuta miujiza, tunafuatilia mafundisho mengi, lakini mabadiliko ya maisha yetu hayatokei. Ni kwa sababu gani? Tunatafuta yale maneno, tunayasikiliza yale maneno, tunasisimuka na yale maneno, lakini hatutendi yale maneno, hatuyaishi yale maneno, hatubadilishwi na yale maneno. Ndio maana hatuzai matunda. Ndio maana ukifuatilia stori ya mpandi nzi, Yesu mwenyewe akasema zile zilizodondoka njiani ndege walikula. Ina maana ni wale wanaosikiliza neno wasiliweze kulifata wala kuokolewa nalo, hao watu Ibilisi anawachukua. Lakini kuna nyingine zilidondoka kwenye miiba, ina maana zikamea, lakini baadaye zikasongwa zisiweze kuzaa, mwisho wa mwisho zikapotea. Ni wale watu wanaosikiliza neno lakini shughuli za dunia, udanganyifu wa mali unawazunguka, wanajikuta hawatendi neno, hawako tayari kuwa waaminifu, hawako tayari kumtanguliza Mungu. Mambo ya dunia yanawatawala na watu wale mwisho wa mwisho wanaangamia. Lakini kuna wengine au mbegu nyingine zilipandwa kwenye mwamba, ina maana ni wale watu ambao Wanasikiliza neno, lakini kwa sababu ya kutokuwa na mizizi, ina maana hawatafakari neno, hawatendi neno, hawaishi kwenye neno na hawaamini lile neno kwamba linaweza kuleta matokeo. Watu wale baada ya muda, baada ya kujaribiwa, baada ya majanga, baada ya wasiwasi, baada ya maneno ya watu, watu wale wanashindwa kuzaa, mwisho wa mwisho wananyauka. Lakini wale ambao wanachukua neno kwa kuvumilia, kwa kushinda kukata tamaa, kwa kuyashinda majaribu, wanasimamia lile neno, hawatetereki, wale watu wanakuja kuzaa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama neno ni la Mungu limetolewa, wewe kwa nini usianze kulisimamia? Hata kama watu wasema haiwezekani, wewe sema inawezekana. Hata kama watu wote wakupinge, wewe jua itawezekana. Ukiwa na neno la Mungu unalisimamia kwa usahihi, bila kugoshi wala bila kudanganya, ukawa na nia nyeupe, mimi nakupa uhakika utapata matokeo. Unataka uponyaji, unataka kufunguliwa, unataka kuinuliwa, unataka kuwa nyota, unataka kuwa mtu mkuu, unataka kubadilika, anza kubadilishwa na neno. Neno likikubadilisha, hata giza lije vipi haliwezi likakushinda. Lakini ukiwa hujasimama katika msingi wa neno, ndugu yangu, muda wowote ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Ina maana huna msingi wa imani. Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo, na lile neno unapolisikiliza unaanza kulitenda. Maana maandiko yanasema imani pasipo na matendo imekufa. Nikiwa na maana gani? Imani ni kusikia tu neno la Kristo, lakini matendo ni kulifanya lile neno la Kristo liingie kwenye utendaji na kulifanyia kazi. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Badilika rafiki yangu, ni muda huu, kwa sababu mafanikio yako yanategemea na kasi yako ya kutenda neno, sio kusikiliza neno tu. Maisha yako leo ukibadilika, na kupa uhakika maisha yako yatakuwa ya thamani hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba yetu wa mbinguni anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. We love you, God bless you. Kuna vitabu, kuna mafundisho, kuna ushauri. Usiache kututafuta. Mahusiano yako yana changamoto. Je, mafanikio na utajiri vimekuwa vipatikani kirahisi kwako? Je, ni mtu ambao maisha yako ya kiroho haujui unaelekea wapi, utatoka wapi? Ndugu yangu, yote hayo majibu yanawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana ukiamini. Nakupenda sana. Yesu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching.